Alizaliwa katika kijiji cha Mfagia Maringo katika familia ya watoto 7. Jina alilopewa na wazazi wake alipozaliwa ni Fatma binti Baraka. Lakini baada ya kupata umaarufu katika uimbaji, jina maarufu Bi Kidude likashika nafasi. Wakati wa uhai wake aliwahi kusema kuwa hafahamu mwaka aliozaliwa. Kilichokuwa kinatambulikwa na baadhi ya watu ni kwamba alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 90 hadi alipofariki dunia. Si ajabu alikuwa ameshafikisha umri wa miaka 100. Mtu yoyote aliyekuwa akimuuliza bibi huyo kuhusu umri wake alisema hawezi kuutaja, lakini alikuwa akitamka kuwa alizaliwa zama za sarafu ya rupia. Rupia ilikuwa ni sarafu iliyotumiwa katika eneo la Afrika Mashariki mpaka wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Katika mahojiano aliyofanya na vyombo vya habari mbalimbali ulimwenguni, marehemu Bi Kidude aliwahi kusema alianza kuimba akiwa na umri mdogo wa miaka 10. Alivutiwa sana na utunzi na uimbaji wa Siti binti Saad, wakati huo yungali Kigoli. Inamaanika kwamba Bi Kidude ndiye aliyekuwa mwanamke mwimbaji mkongwe kupita wote Afrika Mashariki na Kati. Bi Kidude alikuwa mwimbaji wa taarabu tangu miaka 1920 akiwa mfuasi wa Siti binti Saad. Siti binti Saad ambaye akiimba sauti yake iliweza kupaa na kusafiri kwa umbali wa maili nyingi, alizaliwa mwaka 1880 katika kijiji cha Fumba, Zanzibar. Siti binti Saad alikuwa mmojawapo wa waimbaji wa mwanzo kabisa wa taarabu visiwani humo. Bi Kidude alizifuata nyayo za Siti, akatambulika na kuheshimika kama malkia wa taarabu na mambo ya unyago asiye na mpinzani. Nyimbo alizoimba miaka michache kabla ya kufariki dunia za Muhogo wa Jang'ombe, Halaiki zilimwongezea umaarufu zaidi. Akiwa na umri wa miaka 13 alionyesha ujasiri mkubwa wakati alipotoroka katika visiwa vya Zanzibar akakimbilia Tanzania bara ili kuepuka kuozeshwa kwa nguvu, kukwepa ndoa ya lazima. Baadaye Bi Kidude akawa mtu anayejihusisha sana na muziki wa taarabu. Alizunguka sehemu mbalimbali nchini akiwa mwimbaji katika makundi mbalimbali ya muziki huo, likiwemo lile maarufu la Egyptian Music Taarab. Aliambatana na kundi hilo walipofanya ziara mbalimbali za muziki wa taarabu katika maeneo ya Afrika Mashariki. Mbali na muziki, alikuwa akijihusisha na vyama vya kijamii na mwalimu wa unyago, ambapo alikuwa na chuo chake akitoa elimu ya unyago kwa wasichana katika visiwa hivyo. Wakati wa uhai wake, alikuwa akijivunia kwamba kati ya wanafunzi wake wote hakuna ambaye ameshawahi kupewa talaka na mumewe. Sauti ya Bi Kidude ilikuwa ya juu, alikuwa ni mahiri wa kuimba bila kutumia kipaza sauti. Bi Kidude alikuwa akisisitiza kuwa taarabu halisi, wanamuziki wote huketi kwenye viti vyao, mwimbaji mwongozaji ndiye aliyekuwa akisimama akishika kipaza sauti. Toka lini taarabu ikachezwa na stage show, kutamka matusi, kukata viuno hadharani, alilaani Bi Kidude. Taarabu ya miaka hii imeboroshwa kutokana na wakati, siku hizi wanaita taradance. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti na kaburi lako liwe na nuru miongoni mwa nuru za peponi. Amin. Msimulizi wako ni mimi Saumu Ali Juma. Pia usisahau kulike, comment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.